Sogodi. Haijawahi kukuletea shida kwa maana kwamba hakuna wasanii ambao wakaja kutoa lawama zao, maana kuna watu ambao pia wanaweza kutengeneza mazingira ya kukulalamikia kwa maana kwamba wakihisi wewe ulikuwa unanufaika.
Hapana, kwa sababu nilikuwa napewa na hawa wasanii kama video, audio, lakini kitu ambacho kilikuwa kiniletea shida nilikuwa napiga picha ili nipandishe kwenye blog.
Unapiga
Kwa hiyo inamaanisha mimi ningekuwa zamani ni mdaku na siri nyingi sana za wasanii.
Okay.
Yaani ningekuwa zamani kwamba bwana, nimekutana na Dea sehemu alafu chwa.
Mm.
Sasa mimi nimetunza sana, yani natunza sana siri private za mtu. Na ndo maana naishi mpaka leo, au ndo maana siwezi kuchuja, kwa sababu tukitoka hivi tumeenda sehemu au Rich katualika kwake, tumepiga mitungi au tumefanya tu kituko chochote ndani, kitaishia pale
Okay. Mm. Mm. Pale
Pale pale.
pale ndani.
pale.
Lakini sasa tumetoka, alafu mi bwana Rich kanikaribisha kwake, bwana cheki jana nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo inakuwa ni umbea ambao wewe unaona utakufaidisha, lakini Rich atanichukia mimi.
Mm.
Ata mind, yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi wasanii wale wanichukie.
Okay.
Nilikuwa nataka niongeze tu marafiki na nini. Kwa hiyo ndio maana ikatokea nilipiga picha za behind the scene
Okay.